Msimu mwingine, mpenzi mtazamaji, wa maonyesho ya vyuo vikuu nchini Tanzania TCU, ambayo kwa siku takriban 6 mfululizo kuanzia leo Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi tutakuwa kwenye viwanja hivi vya Mnazi Mmoja tukitembelea vyuo mbalimbali vya elimu ya juu kwa ajili ya Watanzania. Naitwa Pascal Mayalla nikiwa na mtangazaji mwenzangu Jane Charles, tukiwakaribisha. Na kama nilivyosema, jamani, mimi sasa hivi ni mwanasheria mtangazaji, ila ndo naagaaga kwenye utangazaji, naanza kukabidhi hizi kazi kwa vijana. Na tuko na Abdulmalik Mollel, ni mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link. Je, nimkaribishe Abdul awaeleze wa Tanzania kuna nini Global imeleta kwa mwaka huu.
Asante sana wakili mtangazaji Pascal Mayalla. Moja kwa moja kama alivyoeleza wakili mtangazaji Pascal Mayalla mwenzangu, na mkaribisha mkurugenzi mtendaji wa Global aweze kutueleza kwa machache tu wameleta nini kwa mwaka huu katika wiki ya TCU. Karibu.
Okay, nashukuru sana. Kwa jina naitwa Abdulmalik Mollel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link. Haya ni maonesho ya 17 yanayoandaliwa na Tume ya Vyuo Vikuu nchini ambayo iliyoko chini ya Wizara ya Elimu. Na katika maonesho haya kwa ujumla ni maonesho yanasifika ama yametambulika kama ni maonesho ya TCU. Sasa sisi tukiwa kama ni stakeholder wa elimu ya juu nchini, huwa tunasimamia upande wa wale wanafunzi wanaokwenda kusoma vyuo vikuu vya nje. Mtanzania yeyote anayekwenda nje chuo kikuu cha nje ama anayetaka kwenda katika chuo kikuu cha nje, maana yake Global Education Link ndio hasa wahusika wakuu na kampuni kubwa ambao ni private inayowasaidia. Katika maonesho ya 17 ya mwaka huu kuna mambo mengi sana humu ndani, na mambo haya ambayo tumekuja nayo ni kulingana na utatuaji wa changamoto walizonazo wanafunzi. La kwanza, humu ndani kwanza tumeleta vyuo vikuu kutoka nje ya nchi ili viweze kuwepo na kuongea na wanafunzi ana kwa ana. Hiki ni kipindi wanafunzi wa kidato cha sita wamepata matokeo, na ndio hasa kipindi chao wanafunzi wa kidato cha sita wanatakiwa kufanya udahili wa kuelekea vyuo vikuu kati ya mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 11 mwaka huu. Kwa hiyo kwanza tumewaletea vyuo vikuu ambavyo vitawapatia admission. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hivi vyuo vikuu vimetoka wapi? Tumejaribu kuconsider aina ya uhitaji wa kozi tunazozihitaji, ndiyo tukakaribisha vyuo vikuu husika. Humu ndani kuna vyuo vikuu kutoka nchini India, humu ndani kuna vyuo vikuu kutoka nchini Cyprus, humu ndani kuna vyuo vikuu kutoka nchini Uturuki, humu ndani kuna vyuo vikuu kutoka nchini Uingereza, kwa maana tunawakilisha Uingereza. Humu ndani tuna vyuo vikuu kutoka nchi za Europe, kwa maana Georgia wako hapa, lakini pia na uwakilishi wao wa vyuo vikuu vinavyotokea katika nchi ya Georgia. Humu ndani tuna vyuo vikuu kutoka nchi ya Iran, wamo humu ndani, na tuna vyuo vikuu kutoka katika maeneo tofauti tofauti ikiwepo pia Malaysia. Jambo la msingi ambalo tumejaribu kulizingatia kwa mwaka 2022 katika maonesho ya 17 ya elimu ya juu nchini ni huduma ipi ambayo Watanzania wanaihitaji ili ipatikane katika maonesho haya. Huduma ya kwanza, kuna wanafunzi wanahitaji kuchukua kozi za afya. Kozi hizi za afya, kuna kati yao wanahitaji kuchukua kozi za afya aidha katika nchi ya India ama Iran ama Malaysia ama Uturuki ama Cyprus ama upande wa Europe country, ndio maana tumechukua university za Europe na kuzileta hapa, ama katika upande wa Canada, US, UK, ndio maana pia tumechukua vyuo kutoka huko na kuvileta hapa. Ikiwa Mtanzania yeyote ambaye amepata matokeo ya kidato cha sita na anataka kujoin chuo kikuu mwaka huu, ama mwanafunzi yeyote ambaye tayari alikuwa na matokeo ya kidato cha sita lakini hakuwa amebahatika kupata nafasi ya chuo kikuu, ama Mtanzania yeyote ambaye amemaliza diploma ama anategemea kumaliza diploma na anahitaji kusoma katika level ya chuo kikuu, ama mwanafunzi yoyote ambaye amemaliza level ya kwanza ya degree na sasa anahitaji kusoma master, ama amemaliza level ya master anahitaji kusoma PhD. Hizi ni huduma za moja kwa moja ambazo unapofika katika mabanda ya Global Education Link utazikuta. Lakini huduma nyingine ambayo ni kubwa na ni more unique ni ile ambayo imesababisha ama inasababisha wanafunzi wengi wa Tanzania waweze kulalamika na kushindwa kwenda kusoma katika nchi ya Uingereza. Humu ndani wanafunzi wengi wamekuwa wakitamani sana kusoma nchini Uingereza, either katika level ya diploma ama level ya certificate ama level ya degree ama master au PhD. Changamoto kubwa kwa nchi ya Uingereza huwa ni aina ya mitihani inaitwa IELTS. Mitihani hii huwa ni mitihani standard na inahitaji kwa sababu inapima uelewa na uwezo wa Kiingereza ambao huwa ni English Proficiency Test. Miongoni mwa university nyingi za Uingereza huwa zinatamani kupata mtihani huu ama mwanafunzi afanye mtihani huu. Sasa katika maonesho haya ya 17 kwa mara ya kwanza Study in UK ambao ni moja ya kampuni pia ndani ya Global Education Link ipo hapa na university 154 kama wawakilishi wao. Kwa hiyo mimi nitoe wito wanafunzi wa Tanzania, wazazi, stakeholder wa elimu, vyuo vikuu vilivyoko humu ndani katika maonesho haya, wewe mwanafunzi ambaye bado uko mbali, hujabahatika siku ya leo kuhudhuria katika maonesho haya, mimi nikwambie, nikukaribishe sana katika maonesho haya ya 17, lakini nikukaribishe ukiingia katika maonesho ya 17, akili yako ya kwanza ikiwa kama unahitaji kupata elimu yoyote ya nje ya nchi, fikiria kufika katika banda la Global Education Link. Utatukuta Global Education Link kuna wataalamu kama mnavyowaona banda kwa banda, na sio tu chuo, no. Utaona kuna Study in Iran, utapata taarifa zote hapo. Utaona kuna Study in Cyprus, utapata taarifa hapo kama za nchi. Utaona kuna Study in UK, utapata taarifa hapo kama za nchi ya Uingereza. Utaona kuna Study in Turkey, kuna Study in Europe, kuna Study in India. Sio chuo kimoja, tunawakilisha branding ya nchi hiyo, aina ya huduma za nchi hiyo, kwenye upande wa insurance, kwenye upande wa gharama za school fees, kwenye aina ya vyuo vikuu ambao vinatolewa ama vinavyotoa elimu tunaotaka kuichukua. Kwa mimi nitoe wito na niwakaribishe sana. Leo ni siku ya kwanza, tutakuweko hapa kuanzia leo siku ya kwanza ambao ni tarehe 18 mpaka tarehe 23 ambayo itakuwa ni Jumamosi ya wiki hii. Kwa hiyo kama mwanafunzi umeshindwa kufika leo, panga kufika kesho. Ukishindwa kufika kesho, panga kufika kesho kutwa. Lakini pia nikupe advantage moja. Sio tu utakutana na mawakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link, utakutana pia na vyuo vikuu mbalimbali vya ndani ya nchi yetu. Utapita kwenye kila banda, utapata elimu na maarifa, halafu mwishoni utachagua wapi pa kwenda. Kuhusiana na gharama, tumewaletea package za scholarship up to 50%. Tunafahamu vijana wetu wa Kitanzania mnafanya vizuri na mnafanya vizuri kwa ufaulu wa juu. Tumejadiliana na vyuo vikuu, kwa hiyo kutakuwa kuna package za scholarship. Lakini jambo jingine ni kuna gharama ambazo zinatakiwa kubwa ama mnasikia ni kubwa. Kwa mfano wanafunzi wa udaktari na kozi za afya ama wanafunzi wa engineering. Yaani wewe ukifika njoo na budget. Inawezekana ukafikiria kwenda kusoma udaktari Malaysia dola 13,000, 14,000 ambao ni milioni 30, lakini bajeti yako ni milioni 10. Njoo tutakuambia hii milioni 10 yako, hii milioni 8 yako inaweza ikakutosha kwenda wapi, kusoma wapi na katika kozi ipi, either ni engineering ama ni business ama ni arts ama ni kozi za afya. Karibuni sana.
Mtazamaji, tayari tupo katika banda la Sharda University, lakini pia tunaye mhusika ambaye atajitambulisha jina lake na kutueleza kwa dakika moja kuhusiana na Sharda University. You're welcome.
Thank you so much, Asante sana. My name is Mudassir Naik. I am from Sharda University, India. Sharda University, India is located in Delhi National Capital Region. It's just 1 hour drive from Delhi International Airport. Our university, it was established in 1996. So we are in this education sector since last 25 years.
So we are here at TCU exhibition for the on-spot admission processes. We have exciting scholarship for the Tanzanian students. Those who have completed their Form 4 and Form 6, they can come along, they are most welcome and they can get on-spot admission with exciting scholarships. We'll be here for the TCU for next 5-6 days. So you're all welcome. Karibuni sana.
Tuko kwenye banda la kitu kinaitwa Lovely Professional University, LPU. Hili ni bonge la chuo kikuu kikubwa kuliko vyuo vyote kule India. Yaani ni chuo kikuu kiko kama mji wote wa Kibaha, ni chuo kikuu kimoja tu. Kuna ofisa kutoka huko atanitambulisha jina lake.
My name is Karan Rai and I work at Lovely Professional University, Punjab, India. We are the largest single campus private university of India. And if I talk about the facilities in terms of infrastructure, we are the one of the best and biggest infrastructure in the world. LPU campus is surrounded by tree and green environment, making a pollution-free learning environment for all the students. A lot of labs, high-tech equipments, 100+ labs, including chemistry lab, pharmacy lab, agriculture lab, Mac lab, all labs are supreme, imparting practical knowledge to the students. In campus, there is a university mall in which all the daily needs use things are available, starting from needle to blanket, from laptop to phone. Even for banking, students don't need to go anywhere outside the campus. Everything is available inside the campus only. There are 5 banks and 55 ATMs, and even Western Union money transfer is inside the campus only. There is a separate research innovation department for research scholar, faculty. So we are contributing to the country by promoting research and innovation in different departments. Recently, one of our students has made a solar bus, which is driven on solar energy, and it was inaugurated by HRD Minister in 2019. And if I talk about the sport facilities, we are providing more than 50 plus sports recreational facilities to the students. Even we have indoor and outdoor stadium. Some of the sports are badminton, volleyball, basketball, swimming, shooting, cricket, everything is there. If I talk about hostel facilities, we are the largest in the world. We can accommodate more than 25,000 plus students. And hostels are separate for boys as well as girls. Starting from single seater, it goes double seater, triple seater, and four seater. And price and is depend on which accommodation a student is asking for and subject to availability. And there are more than 300 plus food shops offering different food at very minimal prices. So there are different type of cuisine available at the campus only. So I can say LPU University is like a small city in it itself. Everything is there. Once students go there, there is a lot of diversity. Students from 70 plus countries are there, and all the students will feel like that they are at home. And we are having more than 250 plus active students from Tanzania right now at our campus. So right now we are here in Tanzania for TCU exhibition, which is going on from 18 July till 23rd July, and we are here with our promoter, Global Education Link. So I request all the parents and students who have done their NTA level 4 and Form 6 to come and take counseling, get better understanding of the Indian universities and various programs, and which can be helpful in shaping their futures. Thank you. Thank you very much.
So hello everyone, this is Bhavnesh Shah from Pandit Deendayal Energy University, India. So we are situated at the western part of India, in the Gujarat and in the capital of Gujarat, Gandhinagar. Let me give you a brief about our university. So we are NAAC A accredited university with 3.39 CGPA. We have also recognition from Scientific and Industrial Research Organization, which is SIRO. Why? Because we are research university. We encourage our students to do research from the bachelor's only, not only in masters and on the PhD. We also have Center of Excellence status by Government of Gujarat. We are #1 private university in the whole state. So this is all about our university. We have 4 schools, the School of Liberal Studies, School of Petroleum Management, School of Technology, and School of Petroleum Technology. We have flagship courses in School of Petroleum Management and School of Petroleum Technology regarding petroleum sector, regarding oil and gas sector, how the drilling is done, how the logging is done, how the surveys is being done, how we can extract oil from the land, and then how to manage the whole sector, the whole industry, their logistics, their marketing, their sales, their operation, their export, their import. Everything is totally designed, and we Our courses are at par with IIMs. We also have non-conventional energy related courses like into renewable, geotechnical, petrochemical, petroleum, all the master levels courses, also into nuclear. Our School of Liberal Studies that deals into liberal managerial courses. We have 4 years of bachelor's degree into BA, BBA, BCom. So in that course, it is an interdisciplinary course which is derived from US and UK based curriculum. So students go for first 2 years, students study the same course, and then students need to decide what he wants to pursue, whether it is BCom, whether it is BA, whether it is BBA. The subjects which the student will select on the basis of which he will be awarded the degree. So this is how the flexible the courses are. Karibuni wote.
Bado tuko kwenye mabanda ya Global Education Link, na hapa Global Education Link wameteam up na British Council kwenye program inaitwa SIUK, yani Study in UK. Sasa Study in UK, naomba niwape ushuhuda. Tuingie kwanza ndani tujue Study in UK nini, alafu nitawapa ushuhuda. Leo nimepata bahati ya kumpata ofisa uhusiano wa Global Education Link, atajitambulisha na kutuambia SIUK ni nini na uhusiano wa Global Education Link na British Council ni nini ndani ya maonyesho haya ya TCU ambayo ndio kwa mara ya kwanza British Council wametia timu.
Asante sana. Kwa majina naitwa William James Mangwangwa, ni meneja uhusiano wa taasisi hii ya SIUK. SIUK maana yake ni Study in UK. Taasisi hii ni taasisi ya Uingereza na iko katika nchi 40 katika miji 79 duniani. Kwa hiyo tuko katika mabara matano, tuko bara la Afrika nchi 6, tupo bara la Amerika Kaskazini na Amerika Kusini, tuko bara la Ulaya, lakini pia tuko bara la Asia, China, Hong Kong, Japan na South Korea, pamoja na India na nchi zingine za bara la Asia. Kwa hiyo tuko kazi kubwa ambayo Study in UK ama SIUK tunafanya ni kazi ya kuwawezesha wanafunzi wote ambao wanahitaji kuweza kupata udahili katika vyuo vikuu vya Uingereza. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa tunalifanya kwa sababu sisi ni wawakilishi rasmi wa vyuo vikuu vya Uingereza. Kwa hiyo mtu anapokuwa amekutana na SIUK, maana yake ni sawasawa na kuwa amekutana na chuo cha Uingereza hapo, kwa sababu sisi ni official representative. Kwa hiyo kutoka kwetu mwanafunzi ana uwezo wa moja kwa moja kupata udahili katika chuo ambacho anakitaka. Kuna mitihani ile ya IELTS, anaweza kupata coaching na anaweza kupata mwongozo, na ndio maana unaona hapa tulipo taasisi ya British Council wako hapa na kazi kubwa wanaofanya wao ndio coordinators wa huu mtihani, na sisi kama taasisi ya Uingereza tunafanya nao kazi kwa karibu sana kuwezesha ya kwamba wanafunzi wote ambao wako interested kusoma nchini Uingereza wanapata taarifa sahihi za udahili, za kufanya mitihani yao ya IELTS, ambao wakati mwingine watu wanadhani ni mitihani migumu, lakini mitihani ya kawaida kabisa. Lakini tunapokuja kwenye swala la visa processing, SIUK kama taasisi ya Uingereza duniani kote, rate yetu ya kuweza kutoa visa ni zaidi ya 98%. Mwanafunzi anapo apply na sisi hawezi kukosa visa. Kwa nini? Kwa sababu tuna uweledi mkubwa wa kuelewa nini ambacho kinahitajika na ubalozi wa Uingereza hususan katika eneo hili la taaluma. Kwa kifupi tu mtu kuweza kufahamu, kwa mwaka mzima SIUK inafanya application 130,000 katika vyuo vikuu mbalimbali Uingereza kutoka kwa wanafunzi 45,000 katika nchi 90 duniani. Kwa experience yetu sisi ya kuhandle kesi zote za wanafunzi ambao wanataka kusoma Uingereza, we are experienced na tunaweza kusema kwamba we are one of the best in the world, na tumekuwa tukifanya hivi kwa miaka 16 sasa. Na kama ambavyo tumesema tuko katika mabara matano. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa kwa wanafunzi wote wa Tanzania na Afrika Mashariki ambao wana interest ya kusoma nchini Uingereza, wanaweza kuja kukutana na sisi wakapata uelewa wa gharama za masomo au udahili, wakafanya visa processing mpaka kuondoka. Na wale ambao wanakuwa na interest ya kujua scholarship mbalimbali, kuna scholarship kama za Commonwealth, kuna watu wa IELTS, wa British Council ambao wanaweza kuwasaidia kupata taarifa kama hizo, lakini kuna discounts ambazo wanafunzi wana uwezo wa kupata wanapokuwa wanaenda kusoma nchini Uingereza. Kwa hiyo kuna wanafunzi wanaweza kupata discounts za paundi 3,000, paundi 5,000 kulingana na level ya kozi ambao wanakwenda kusoma. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tunatamani watu waweze kufahamu, elimu nchini Uingereza ni one of the best in the world, na hasa wale ambao wanapenda kusoma pia upande hata wa masters, postgraduate masters nchini Uingereza ni mwaka mmoja tu tofauti na miaka miwili maeneo mengine. Lakini na upande huu wa undergraduate, Wale ambao wanafanya engineering badala ya kusoma miaka 4 wanasoma miaka 3 ambayo inawaletea katika unafuu wa gharama. Lakini vizuri wanafunzi waweze kujua kusoma Uingereza, sio kwamba tu unapata ni prestige tu kwamba mtu anasoma Uingereza. Hapana, hatuwazi hivyo, lakini tunawaza in terms of academic history ambayo wanayo, wana vyuo bora, wana vyuo ambavyo vimetengenezwa vimeanzishwa tangu mwaka 1100 mpaka leo vina zaidi ya miaka 900. Kuna vyuo vya namna hiyo, na ukiangalia vyuo vingi ambavyo viko nchini Uingereza vina zaidi ya miaka 100. Kwa hiyo vina academic history iliyoshiba, iliyosheheni, kana kwamba mwanafunzi anaenda kusoma kwenye chuo ambacho kimebobea katika taaluma hizo, lakini pia kuwa na facility za kutosha na wahadhiri ama professors ambao ni wabobevu, ambao wanamsaidia mwanafunzi kuwa na real life experience katika masomo yake, anasoma kitu ambacho anaweza kukiapply. Kwa hiyo it's not about kwa mwanafunzi kuwa darasani, lakini mwanafunzi kuwa darasani na atoke na ujuzi, na ujuzi wake uwe ni ujuzi ambao unafaa ndani ya jamii. So kitu ambacho tuko hapa kupromote UK education na watu waweze kujua UK education is about kuwa na elimu ambayo ina impact, upate elimu ambayo ina matokeo chanya kwa jamii yako na kwa wewe mwenyewe ukaleta mabadiliko, badala ya kuwa na elimu ambayo ni cheti tu. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ana degree kweli, lakini ni cheti. Lakini tunapozungumzia upande wa UK education tunazungumzia mifumo ya elimu ambayo inamfanya mwanafunzi awe na ufahamu, awe na ujuzi, awe na skill ambao ni practical, ambao ni ujuzi ziada ya kuwa na cheti tu peke yake.
Kwa kujazia, mimi naomba niwape ushuhuda wale ambao mnanisoma kule Jamii Forums. Kuna ushuhuda wa the true story of my life. Mimi nimekulia kwenye familia ya mzee Mayala kule Mwanza, alafu kukatokea mambo fulani nikajikuta na kuja kwa mzee wangu, babangu mdogo mzee Matthew Kasanga Dar es Salaam, na tumesoma wote primary na watoto wake shule za hapa Dar es Salaam Tanzania. Tukamaliza, mimi nikasoma sekondari ya Tambaza, nikaenda sekondari ya Ilboru. Tambaza na Ilboru zote ni sekondari best. Nikatoka nikaenda chuo cha uandishi wa habari TSJ, ndio kilikuwa chuo pekee kizuri cha waandishi wa habari enzi hizo, na baadaye nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, University of Dar es Salaam UDSM, ndio the best university Tanzania. Ndugu zangu wawili Edwin Kasanga na Isaac Kasanga, wao baada ya kumaliza tu form 6 hapa Tanzania wakaenda Uingereza, UK Universities. Sasa wamerudi hapa Tanzania. Wale mnaomfahamu Edwin Kasanga na Isaac Kasanga, mkiwaangalia wanavyoendesha shughuli zao na maisha yao, tofauti kabisa na mimi. Sisi watu wa Tanzania ni Tanzania, na Uingereza jamani ni Uingereza. Kwa hiyo katika vipindi vyetu hivi vya maonyesho ya TCU nitakuwa nakuletea sehemu moja moja ya Watanzania waliokwenda kusoma Uingereza na uangalie mambo yao yakoje, ili Watanzania wengine pia mwende mkasome Uingereza. Wazazi wenye hela, kama uchumi unakuruhusu kumlipia mtoto wako chuo cha nje, mimi kwa ushauri na kushauri mlipie vyuo vya Uingereza. Twende tukasikiliza ushuhuda wa mmoja wa Tanzania waliosoma Uingereza.
Naitwa Togolani Idris Mavura. Ni mfaidikaji wa programu ya Chevening ya nafasi za mafunzo scholarship, ufadhili wa masomo inayotolewa na serikali ya Uingereza. Nilipata fursa hiyo mwaka 2018 kwenda kusoma chuo kikuu cha King's College London kusomea shahada ya uzamili Masters in Leadership and Development. Sababu za kwanza kutafuta Chevening Scholarship ni kwa mimi nilisikia programu hii kwa wenzangu waliotangulia, wakati huo nikiwa afisa wa Wizara ya Mambo ya Nje, na wenzangu wawili waliokwenda kwenye kozi na wakanielezea mazuri yake mengi. Wakati huo nilikuwa nina shauku hiyo na hamu hiyo kwamba niende kafanye masomo yangu ya elimu ya juu Uingereza, na kwa sababu tu vyuo vya Uingereza ni moja ya vyuo vinavyotambulika duniani kuwa vyuo bora duniani, elimu yake inatambulika na inaheshimika na ni vyuo vikongwe sana. Kwa hiyo nikasema nadhani huko ndio kwenda kusoma. Sasa sababu haswa ya kuitafuta scholarship hii kwa sababu ina sifa ya kipekee ambayo sikuiona katika scholarships zingine. Ya kwanza ni scholarship ambayo inakuruhusu kusoma chochote unachotaka kusoma. Si kawaida. Scholarship nyingi ambazo nilikuwa nimezitembelea kwa sababu nilikuwa nikizitafuta za nchi mbalimbali zilikuwa zinakupa uelekeo wa nini cha kusoma. Lakini Chevening ilikuwa inakupa uhuru wa kuchagua chochote cha kusoma. Lakini cha pili ilikuwa inakupa uhuru wa kuchagua chuo chochote ndani ya Uingereza, kiwe cha ngazi yoyote, kikubwa, kikongwe, ni wewe tu mwenyewe, alimradi tu kile chuo kikukubali.
Na hiyo nayo si jambo ambalo niliona sehemu nyingine. Scholarships nyingi au nafasi nyingi za ufadhili zilikuwa zinakueleza, zinakwambia tunatoa ufadhili kwenye masomo X, Y, Z na kwenye chuo fulani. Kwa hiyo niliona hii ni fursa ya kipekee sana ya kuchagua, na ndio maana niliweza kuchagua kwenda kusoma uongozi na maendeleo, jambo ambalo mimi nilikuwa ndio shauku yangu, nilitaka kulisoma zaidi baada ya kufanya kazi ya kuwa msaidizi wa viongozi kwa miaka kama 10 hivi. Nikasema nataka kwenda kuoanisha sasa kati ya nadharia pamoja na vitendo. Kwa hiyo nilichagua course ninayotaka mimi ya Leadership Development, ambayo si rahisi duniani ukute masters kwenye maeneo hayo, nafasi ya ufadhili maeneo hayo. Lakini pili, nilichagua chuo bora, moja ya vyuo 25 bora duniani, King's College, kwenda kwenye kusoma kozi hiyo, na chuo ambacho pengine katika mazingira ya kawaida kwa gharama yake au kwa scholarship nyingine nisingeweza kupata. Na hiyo ndio sababu nilichagua Chevening. Mchakato wake ni wa wazi mno na wa ushindani mkubwa. Nilifanya, nakumbuka tulikuwa na usaili mara mbili. Kwanza kuna usaili wa kuandika, alafu kulikuwa kuna usaili wa uso kwa uso. Na nilifanikiwa zote kupita, nashukuru. Tulikuwa 16 mwaka wetu, idadi ilikuwa ndio imeongezeka kidogo. Nadhani Watanzania wengi walikuwa pengine hawana taarifa sana kuhusu kuwepo ufadhili huu, au walikuwa nadhani pengine umetengwa kwa ajili ya watu wa aina fulani tu. Mimi ni katika watu ambao nilithubutu tu na nikapata, na nikaenda Uingereza kusoma. Sasa kwanza niseme kwamba ni aina ya ufadhili ambayo inakuwezesha kusoma bila kuwa na maisha magumu. Kwa maana kiwango wanachokulipa kwa ajili ya kusoma kinatosha kukidhi kuishi maisha ya kawaida katika jiji la London. Mimi niko jiji la London. Lakini pili, inakupa pia fursa ya adhimu zaidi ya kupata elimu nje ya darasa, kwa maana ya kuna programu yenyewe ya ufadhili zaidi ya masomo ina shughuli zingine nyingi mbalimbali, mikutano kadhaa mnakutanishwa, kuna program zingine kadhaa ambazo unashawishiwa kwenda, ambapo utatembea na kukutana na watu. Mimi binafsi nilitembea kama maeneo 6 ndani ya Uingereza katika kipindi ambacho nimekaa, nikajifunza tu sio ya darasani, lakini pia kujua maisha, mfumo wa maisha wa Uingereza ukoje, uchumi wao ukoje, fursa zao zikoje, hulka na tabia zao zikoje, na mfumo wao wa elimu ambao kwa kweli naweza kusema una utofauti kidogo na wa kwetu. Sitaki kulinganisha kwa maana ya ubora, nadhani kila mmoja na ubora wake, lakini ni tofauti unao mfumo wa elimu ambao unaibua zaidi uwezo wa mtu individual, wewe binafsi wa kupambanua akili yako, wa kushindanisha mawazo yako, au uhuru wa mawazo wa kupindukia. Unaweza kwenda kinyume na mhadhiri wako. Shule kwa lugha nyepesi wanasema isiyo ya kukamiana. Yaani kufaulu kunataka bidii na kufeli kunataka bidii pia. Yaani tena bidii kubwa zaidi kuliko bidii ya kufaulu. So naweza kusema hiyo ndivyo ambavyo nilienjoy na nilifanikiwa kumaliza elimu yangu vizuri kwa wakati na nilipata ufaulu wa juu sana, nashukuru. Lakini baada ya hapo nimerejea nchini kwa sababu moja ya sharti ilikuwa ni kurudi nchini kuendelea na kujenga taifa ulilotoka. Lakini vile vile naweza kusema nimerudi tofauti na nilivyokwenda, kwa maana ya uwezo wangu wa kuiona dunia, wa kuielewa dunia, wa kupambanua mambo, wa kuelewa uongozi umetofautiana sana na namna ambavyo nilikwenda. Naweza kusema kabisa ni mtu ambaye ninajihisi tofauti, nimebadilika, na of course nimerejea kwenye kazi niliyokuwa nayo na ninajiandaa kwa fursa zijazo. Kwa maana sasa naweza kusema nina kujiamini kukubwa zaidi kuliko nilivyokuwa mwanzo, kwamba naweza kuenda kushindanishwa na mtu yoyote duniani kwa kiwango chochote vile na ninaweza kutimiza matarajio. No, mi wito wangu kwa Watanzania wenzangu ni kwamba unajua, kwanza tuchangamkie fursa hizi. Nilichojifunza katika mchakato mzima wa kuomba ufadhili wa Chevening na nilipokwenda kule, kwa sababu siku ya ukifika kwanza mnakutanishwa na dunia nzima, nikagundua kwamba sisi Watanzania tulikuwa wachache kwa idadi, lakini uchache wetu wa idadi unatokana na uchache wetu wa kuomba hizo fursa zenyewe, kwa sababu watu ama tumekuwa hatuambiani kwamba zipo, ama pale ambapo zipo tumekuwa waoga wa kuthubutu kuzifuata. Kwa mimi ningesema jitokezeni kwa wingi, ombeni kwa wingi. Ni fursa ambayo ni nadra sana ya kuweza kwenda kusoma chochote unachotaka kwenye chuo chochote unachokitaka, bora Chenye ubora wote unaotaka duniani ambacho kiko ndani ya Uingereza. Mimi ushauri wangu ni jitokeze kwa wingi, thubutuni, ombeni, inawezekana. Mchakato wake ni wa wazi mno, ni huru mno, ni wa haki mno, kiasi kwamba hakuna namna kama unastahili unapata, na hakuna sababu ya kuiacha fursa hiyo, kwa sababu hata tusipochukua sisi, nchi zingine wanachukua. Kwa hiyo kijiwe ndio sasa, kijiwe ndio hichi, tusipouanika tutaula mbichi.